Binadamu ameanza zamani sana kutamani kuruka. Aliweza kusafiri baharini na pia akasafiri kwa njia ya bara, lakini kusafiri angani alishindwa. Aliwahusudu na aliwalilia ngoa ndege walioruka na kupaa hewani, lakini yeye kuruka kwake kulikuwa katika jozi tu, na baadhi ya jozi hizi zinazuka katika hekaya mbalimbali za kale. Kwa mfano, kuna hadithi ya Kiyunani inayosema Daedalus na mwanawe Ikarus walijaribu kuruka. Walikusanya manyoya ya ndege wakafanya bawa ambazo walizigandisha maungoni mwao kwa nta, kisha wakaruka. Baba mtu aliruka salama usalimini, lakini mwanawe utamu wa kuruka ulimchachia akapaa na kupaa, na alipokaribia sana jua, nta iliyogandishiwa bawa zake kwenye maungo yake iliyeyuka, manyoya yote yakanyonyoka na bawa zikabanduka, naye akaporomoka na kutumbukia baharini. Sindbad naye katika moja ya safari zake saba za ajabu alijifungua kilemba chake na alijifunga nacho na lile ndege kubwa liitwalo Rok, na mara alijikuta akiruka juu kabisa mawinguni. Pia katika baadhi ya ngano za Kiswahili simuliwa watu waliokaa juu ya vitanga na baada ya kunuizia maneno machache ya kichawi hao hupaa angani na kwenda watakako, lakini hizi ni jozi tu. Miaka nenda miaka rudi, miaka 900 iliyopita kuna mtu mmoja inasemekana alijaribu kuruka. Miaka zaidi ya 1000 iliyopita kuna mtu mmoja inasemekana alijaribu kuruka. Alijifunga bawa miguuni na mikononi. Inasemekana aliruka kidogo kabla ya kuanguka na kuvunjika miguu. Kulikuwako majaribio mengi namna haya, lakini hakuna hasa aliyefana. Ni dhahiri kuwa mwanadamu hana nguvu za kutosha za kumwezesha kupepetua bawa kama ndege. Mnamo mwisho wa karne ya 18 huko Ufaransa, Montgolfier na nduguye walijaribu kutafuta mipango mingine ya kuweza kuruka. Katika upelelezi wao waliona kuwa moshi daima hupaa juu angani. Wakaona wajaribu kufanya bofu kubwa, tena walitie moshi. Waliziwasha moto nyasi kavu na juu ya moto wakaliweka bofu kubwa la kitambaa ili moshi huo uingie. Bofu hili liliruka juu kiasi cha dakika 10. Baadaye ndugu hawa wawili waligundua kuwa si moshi, lakini ni hewa moto ndiyo iliyolifanya hilo bofu kupaa hewani. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa merikebu za hewani kama zilivyokuwa zikiitwa baadaye. Zeppelin alifanya majaribio mengi ya mabofu au tuseme vyombo vya hewani kama hivi. Wajerumani walifuata fikira za ramani zake na kuunda vyombo hivi ambavyo walivitumia katika vita vikuu vya dunia vya kwanza. Walifanya hivi kwa kuwatupia makombora usiku usiku mahasimu zao. Katika mwaka 1919 merikebu za hewani za Uingereza ziliweza kuvuka bahari kuu ya Atlantiki na ikawasili ng'ambo ya pili salama. Katika mwaka 1929 Bwana Graf Zeppelin aliiduru dunia kwa siku wahendi wa 20. Lakini vyombo hivi havijaendelea kutumika kwa muda mrefu sana. Baada ya mwaka wa 1933 watu walianza kupunguza kuvitumia, na asili ya hayo ni kuwa vilikuwa na matatizo kidogo. Vilikuwa havina mwendo wa kasi, tena vilikuwa si rahisi kuvisarifu katika mabadiliko haya, mabadiliko pia ya hewa.
Pia msafiri alikuwa kama akijisalimisha roho. Katika mwaka wa 1930 chombo kimoja cha Uingereza kiliripuka, na katika mwaka wa 1937 chombo cha Mjerumani vilevile kikalipuka. Mara zote mbili hizo watu kadha wa kadha walipoteza roho zao. Mwaka wa 1903 ndugu wawili Wilbur na Orville Wright walijaribu ndege yao ya mwanzo na ikaweza kuruka hewani kwa muda wa nukta 12 na kwenda kiasi cha masafa ya robo ya kilomita. Binadamu akaanza kuruka.